Hadithi inaanza na kijana anayeitwa Kunta Kinte mwenye umri wa miaka 16. Kunta anampenda sana msichana mmoja anayeitwa Jena. Tatizo ni kwamba yeye si mtu pekee anayemtaka. Siku moja kulikuwa na sherehe kijijini. Wakati watu wakifurahia sherehe hiyo, kijana mwingine anamrushia Jena kofia mbele yake. Kwa utamaduni wao, hiyo ilikuwa njia ya kuonesha kwamba anataka kuwa naye kimapenzi. Kunta anachukia sana jambo hilo na anataka kuanzisha ugomvi, lakini wazazi wake wanamzuia kabla mambo hayajaharibika. Baadaye mama yake anamwambia rudi nyumbani, lakini alipofika anakutana na watu wa ajabu. Ghafla wanamchukua na kuingia naye msituni. Mwanzoni Kunta anadhani ametekwa na maadui, lakini ukweli ni tofauti kabisa. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya mila yao. Wavulana waliokuwa wamefikia umri wake walipaswa kupitia mafunzo maalum ili kuwa mashujaa wa kijiji. Kwa muda fulani Kunta anafundishwa kupanda farasi wa porini, kutumia mikuki na mbinu mbalimbali za kivita. Baada ya kumaliza mafunzo yao, anarudi nyumbani akiwa mtu tofauti kabisa. Hata mama yake anaanza kuzungumza naye kwa heshima zaidi. Sasa kila mtu anamtambua kuwa ni mwanaume kamili. Baada ya kugundua kwamba Jena alimkataa yule kijana mwingine, Kunta anaamua kumfuata msituni ili amweleze hisia zake, lakini kabla hajafanya hivyo, ghafla watu kadhaa wanawazunguka. Watu hao wanatoka katika ukoo unaochukia familia ya Kinte. Kunta anajaribu kupigana nao, lakini anazidi kujiletea matatizo. Badala ya kumuua na kudai fidia, kiongozi wao anataka kufanya kitu kibaya zaidi. Anamuuza Kunta kwa wafanyabiashara wa utumwa kutoka Ulaya. Muda mfupi baadaye, Kunta anajikuta amefungwa minyororo ndani ya meli ya watumwa. Humo ndani hali ni mbaya sana. Watumwa wanalazimishwa kula na hata kucheza ili waendelee kuwa na nguvu. Kunta anashtuka sana anapomwona Jena naye akiwa ndani ya meli hiyo. Jena anajaribu kujitupa baharini ili atoroke, lakini walinzi wanamzuia. Kunta anaamua kupanga mpango wa kuteka meli. Kwa kuwa wazungu hawaelewi lugha yao, watumwa wanatumia nyimbo za kijadi za Kiafrika kutumiana ujumbe wa siri. Wanasubiri muda sahihi wa kuanzisha uasi. Lakini silaha za Waingereza ni nyingi na zenye nguvu. Mpango wao unaharibika kabisa. Baada ya siku 87 baharini, meli inafika Virginia. Huko Kunta anauzwa kama mtumwa na kupeleka kufanya kazi kwenye mashamba ya tumbaku. Kunta anauzwa na kupelekwa kwenye shamba la tumbaku ya familia ya Wheeler. Msimamizi wa shamba hilo anaitwa Connolly, ni mtu katili anayependa kuwaadhibu watumwa. Baada ya Kunta kujaribu kutoroka, wanaamua apewe usimamizi wa mtumwa mzee anayeitwa Fiddler. Huyu jamaa anamwambia Kunta asahau maisha yake ya zamani na azoee utumwa kama wengine. Miezi 4 inapita, lakini bado Kunta anakataa kuitwa jina la Toby walilopewa watumwa. Kila mtu anapomuita Toby, yeye anajibu, mimi ni Kunta Kinte. Siku moja Connolly anaona jambo hilo na kutishia kumwadhibu Fiddler kama Kunta ataendelea kukataa jina hilo. Wakati huo Kunta anafanikiwa kuiba faili la chuma ambalo linaweza kumsaidia kukata minyororo yake. Usiku mmoja Fiddler anamsikia akiimba wimbo wa Kiafrika. Wimbo huo unamkumbusha maisha yake ya zamani Afrika, jambo ambalo alikuwa amelisahau kwa miaka mingi. Kadri siku zinavyopita, Fiddler anagundua kuwa Kunta hajabadilishwa na utumwa kama wengine. Baadaye Kunta anamuuliza njia ya kuelekea kaskazini. Fiddler anajua anapanga kutoroka tena, hivyo anamuonya kuwa ni hatari sana. Hata hivyo anamwambia kipindi cha Krismasi walinzi wengi huwa hawapo. Kunta anasubiri kwa subira mpaka Krismasi ifike. Siku ilipowadia, Fiddler anaamua kumsaidia. Wakati wa sherehe, anapiga wimbo wa Kiafrika ambao ni ishara yao ya siri. Kunta anaelewa ujumbe huo mara moja. Anamchukua farasi wa Elizabeth na kutoroka akiamini kwamba amepata uhuru wake. Kunta anakimbia usiku kucha akiwa na matumaini ya kupata uhuru, lakini asubuhi mbwa wa kuwinda watumwa wanamnasa na anakamatwa. Baada ya kuadhibiwa vikali, Connolly anaanza kumlaumu Fiddler kwa kumsaidia kutoroka. Anamshawishi John Walker amuuze Fiddler, lakini William anaingilia kati na kumnunua ili abaki karibu na Elizabeth. Miaka 10 inapita, Kunta hajakata tamaa ya kutoroka. Wakati wa vita vya mapinduzi ya Marekani, anaona nafasi nyingine, anamuua Connolly na kujiunga na jeshi la Uingereza akiahidiwa uhuru. Lakini muda si mrefu anagundua kuwa Waingereza nao hawaoni Waafrika kama watu sawa. Watumwa wanapelekwa vitani bila hata kupewa bunduki za kweli. Kunta anaamua kujipigania mwenyewe, lakini katikati ya vita anakamatwa tena na watu wa Wela.
Safari hii adhabu yake ni kali zaidi na anachukua muda mrefu kupona. Anapozinduka anagundua ameuzwa kwa William Wela. Huko anakutana na mwanamke mzuri aitwaye Bele ambaye anamtunza hadi atakapopona. Kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi, maisha ya Kunta yanaanza kuwa nafuu kidogo. Wawili hao wanaanza kupendana. Baada ya muda, Kunta anamvisha pete ya uchumba, ingawa anaona aibu, Bele anakubali. Harusi yao inafanyika kwa furaha huku wakifuata mila za Kiafrika za kuruka juu ya ufagio kama ishara ya kuanza maisha mapya. Lakini muda mfupi baadaye, Kunta analazimika kumpeleka William Wela haraka kwa sababu Elizabeth alikuwa anajifungua. Anazaliwa mtoto wa kike aitwaye Missy. Miezi 9 baadaye, Bele naye anajifungua mtoto wa kike aitwaye Kizi. Kunta anampeleka mtoto wake nje usiku na kumwonyesha nyota, akifuata mila ya familia yao. Ghafla wanavamiwa na majambazi waliotaka kuwanyang'anya pesa. Walipogundua hawana chochote, wakaamua kumchukua mtoto. Fidla akaingilia kati na kupambana nao ili Kunta apate nafasi ya kukimbia na Kizi. Kunta anafanikiwa kumpeleka mtoto mahali salama, lakini anaporudi anakuta Fidla ameuawa akiwalinda. Miaka 6 inapita. Kizi na Missy wanakuwa marafiki wakubwa. Missy anamfundisha Kizi kusoma kwa siri kwa sababu wakati huo ilikuwa ni kosa kubwa kwa mtumwa kujua kusoma. Miaka mingine 9 inapita. Sasa Kizi ana miaka 15. Kwa siku yake ya kuzaliwa, Missy anamzadia kisanduku maalum cha kuhifadhia maandishi yake ya siri. Wakati huo huo, Noah naye amekuwa kijana na yeye pia na Kizi wanaanza kupendana. Siku moja Kunta anamkuta Kizi na Noah wakisoma kwa siri. Anakasirika kwa sababu kujua kusoma ilikuwa kosa kubwa kwa mtumwa, lakini Kizi anamwambia kusoma kunamfanya ajisikie huru na maneno hayo yanamfanya Kunta atulie. Baadaye Noah anaamua kutoroka. Kizi anamwandikia kibali cha kusafiria kwa siri ili imsaidie, lakini Noah anakamatwa haraka. Baada ya uchunguzi, ukweli unajulikana kuwa Kizi ndiye aliyeandika kibali hicho. Adhabu yake ni mbaya sana, anauzwa mbali na wazazi wake kwa mwanaume katili aitwaye Tom Lea. Mara tu anapofika, Tom Lea anambaka. Baadaye Kizi anajifungua mtoto wa kike aitwaye George. Miaka inapita na George anakuwa. Anapenda sana kufuga na kufundisha jogoo wa mapigano, jambo linalomfanya ajulikane kama Chicken George. Anamuoa Matilda na wanapata watoto wengi. George ana ndoto moja tu, kununua uhuru wake na wa familia yake. Baada ya kushinda mapambano mengi ya jogoo, Tom Lea anaahidi kumwachia huru ikiwa atashinda pambano kubwa. George anashinda, lakini Tom Lea anamsaliti. Baada ya kumpa uhuru, anamuuza kwa tajiri Mwingereza. George analazimika kuondoka na kuiacha familia yake nyuma. Baada ya miaka 20, George anarudi akiwa mtu huru, lakini anakuta mama yake Kizi ameshafariki na familia yake yote imetawanywa kwa kuuzwa sehemu mbalimbali. Wakati huo vita ya wenyewe kwa wenyewe vinaanza na George pamoja na familia yake wanapambana hadi utumwa unapofutwa rasmi. Ingawa sasa wako huru, maisha bado si rahisi. Mwisho wake, familia ya Kinte inaamua kuondoka kwenye shamba na kuanza maisha mapya kwa nguvu zao wenyewe.
Asante sana kwa kutusikiliza. Tafadhali subscribe channel hii. Kwa heri.